Kitu cha msingi sana, lazima sasa tubadilishe mifumo yetu ya kufanya kazi. Ma DM, naomba hili liwe agizo kwa DMs wote, mameneja wa wilaya wote wa RUWASA, hakikisheni mnafahamu miradi ambayo ipo kwenye maeneo yenu imefikia hatua ipi ya utekelezaji, na lazima muhakikishe kwamba fedha ambazo zipo kwenye mifuko huko kwa mameneja wa wilaya wote wa RUWASA, hakikisheni fedha hizo zinafanya kazi sasa. Tunapoingia mwezi Januari, hakikisheni mnakuwa na mipango mikakati ya kuona kwamba fedha hizo kufika mwezi April zote zipo site zinafanya kazi. Miradi yote mibaya kama hii lazima tuhakikishe kwamba sasa inakwenda kushughulikiwa na maji kufika kwenye mabomba na vituo vya kutolea maji kwa wananchi vyote viweze kufikia vinafanya kazi. Nitasikitika sana kumkuta meneja wa wilaya yoyote una hela unaenda kusababishia wizara kuwa na audit query. Mkaguzi mkuu wa serikali anakuja kukukuta una fedha bado kwenye akaunti yako wakati kuna miradi imesimama. Lazima tuwe wabunifu, tutumie skills zetu, ujuzi na utaalamu tulionao tuhakikishe tunauweka sasa katika matendo. Kama kuna fedha yoyote ambayo imepangwa kwa miradi ya mbele, basi ifanyike kwa miradi ya sasa, ili tuweze kuona kwamba sasa tunaweza kwa pamoja kuwa waangalizi wazuri wa rasilimali fedha katika ofisi zetu, na hii miradi yote iweze kufanyiwa kazi kwa haraka sana. Kwa kweli tunahitaji wenzetu wa RUWASA mchangamke, muone mnafanya hizi kazi kadiri Mungu atakavyowawezesha. Lengo ni kuona matatizo ya maji jamani, humu pembezoni kabisa ya miji yanakwisha, na uwezo huo tunao. RUWASA fedha zipo, hakikisheni mnakwenda kufanya kazi ili kuweza kuona kwamba sasa tatizo la maji pembezoni linakwenda kukamilika, na ile miradi yote ambayo ilikuwa mibaya pia inakwenda kuisha. Na mameneja wa mkoa, hakikisheni kwamba mikataba mnayoingia haiwi mikataba yenye vifungu vya sheria baadaye vinakuja kukufunga wewe, unakuja kusababishia hasara serikali, alafu hao wakandarasi wajanja wajanja wanakuja kuumiza serikali.